Kwa mara nyingine tena ni furaha kubwa kwangu kukutana nanyi ahbabi ikhwani fillah, kuja kuwasilisha mbele yetu mada inayosema amradhu al-umma, min amradhi al-umma. Tataja nubdhatun yasiratun an amradina, ambayo insha Allahu taala asa tukajifunza ndani yake na kupata ilaji. Watukufu wa Islam, kila tunapokutana na kupeana nasaha kama hizi huwa zinatuhusu sote, na haina maana kwamba muhadhara yeye ndo amesalimika na maradhi hayo, anakuja kuwahutubia watu ambao wamepewa mtihani na maradhi hayo. Namuogopa Mwenyezi Mungu na najikinga kwake nisije nikawa miongoni mwa watu wanaowadhania wenzi wao hivyo, na namuomba Mwenyezi Mungu nasaha hizi zinifae mimi kabla yenu nyie, kwani wanasema walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyin katabibin yudawi an-nasa wa huwa alilu, yule anayeamrisha watu kumcha Mungu wakati mwenyewe si mcha Mungu ni sawasawa na daktari anayetibu watu wakati yeye mwenyewe mgonjwa. Sipendi niwe daktari mwenye kutibu wakati mwenyewe naumwa. Mwenyezi Mungu anipe mimi kabla yenu yale ambayo nitayaomba. Mwenyezi Mungu atupe sote katika dini na dunia na akhira ilajan li amradina. Maradhi tuuguayo ni mengi mno, na kila maradhi tunaweza kuyahusisha na darsa kamil au jilsa kamila ambayo inaweza kuelezwa kwa muda mrefu. Mfano maradhi ya uongo, tuna maradhi ya sihri, tuna maradhi ya nifaq, tuna maradhi ya bughdha, tuna maradhi ya hasad, tuna maradhi ya aina mbalimbali. Hadith wala haraj. Ukianza kuyazungumza utaona unateleza, kaannahu alma yanzilu min qimami aljibal, kwa sababu ni mengi tunaugua. Lakini laitani tutakwenda kwa Mtume Muhammad ambaye ndo tabibul a'zam, tutapona maradhi yote. Ndio maana George Bernard Shaw alipoisoma historia akasema, wallahi law anna Muhammad ibn Abdillah kana bainana fi hadhihi alayami la halla mashakil alalami kullaha. Huyu Muhammad ibn Abdullah angekuwepo leo dunia hii tunayoishi sisi, basi angetatua matatizo ya ulimwengu mzima, angetatua matatizo ya dunia nzima, na ndio hivyo hivyo angetibu maradhi ya magonjwa yote duniani, kwa sababu alikuwa ni tabibun, alikuwa ni rasulun, alikuwa ni bwana ambaye amespecialize katika mambo yote, ametumwa na Allah kuja kutoa solution ya tatizo la dunia. Mtume anatuambia la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Ikiwa ndoto zetu sote ni kwenda peponi, maana tunafanya haya yote ili Mungu atujalie twende peponi. Binadamu anapenda sana kulipwa, hapendi kufanya kazi bure bure. Nakumbuka kile kisa mwanamke alipomnyanyua mtoto pale katika viwanja vya hija, akamuuliza Mtume, unasemaje kuhusu huyu anapohiji? Hija yake vipi huyu? Ala hadha alhajj, naye huyu pia anatakiwa ahiji, na akihiji anapata kitu? Mtume akamwambia naam, lakini aliongeza na lengine, kama walivyokuwa watu wa fasaha na balagha huwa wanapenda kukupa zaidi kuliko ulichoomba. Akamwambia walaki al-ajr, walaki al-ajr, sio kwamba huyo anatakiwa ahiji na yeye tu, na wewe uliokuja naye ukahiji naye unalipwa. Kwa nini alimwambia hivyo? Kwa sababu anajua tabia ya mwanadamu, anapenda kulipwa lipwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu hakutuleta duniani tukafanya kazi ya bure. Anasema mwisho wa haya yote kuna mambo ametuwekea malipo ya yale ambayo tulikuwa tunafanya, jazaan wifaqa, malipo yanayoafikiana na matendo yao. Sasa pepo ndo malipo makubwa. Kila amali Mungu anakuambia atakupa kadha, ukisali atakupa kadha, ukifunga atakupa kadha, ukitoa zaka atakupa kadha, ukienda Maka anakuambia alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Kila kitu anakuambia atakulipa, kwa sababu usijihisi kufanya kazi ya bure. Sasa sisi ikiwa tunaikimbilia pepo, tunaiota pepo kila siku, tunataka kwenda peponi. Mtume anasema hamwezi kuingia peponi mpaka muwe na imani. Pasipoti ya kwenda peponi ni kuwa na imani.
Wala tu'minu hatta tahabu, na hamuwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Lazima yawepo mapenzi kati yenu. Mtume anauliza, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Sasa huko kupendana pia kuna kazi kubwa. Ndio maana Mtume akataka kutuuliza, je, nikuambieni jambo ambalo mkilifanya mtapendana? Sababu mapenzi hayaji hivi hivi, mapenzi yanatengezwa. Izra'il hub tahsudul hub, wanasema panda mapenzi upate kuvuna mapenzi. Huwezi kupata kama we hukupanda. Give and take, toa ili uchukue. Sasa kupendana hakuwezi tu kushuka kutoka mbinguni tukapendana. Kuna vitu vinatufanya tunapendana, na ndani ya kupendana kuna kizuizi, kuna kizuizi na kuna kibarua na kuna tabu na kuna kazi kubwa ambayo itatufarikisha kati yetu na mapenzi. Na ndio maana Allah katika Qur'ani akasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Enyi Waislamu, mkiacha dini mkaritadi mkamkufuru Mungu mkarudi nyuma, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwaleta watu wengine ambao hao watu watakuwa na sifa gani? Mungu anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu. Kataja kilima cha kupendana tu, hakusema yati biqaumin aktharu minkum salah, aktharu minkum idrakan, aktharu minkum siyaman wa hajjan wa kadha wa kadha wa kadha, kazitaja amali. La, yuhibbuhum wa yuhibbuna, watu ambao watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu na Mungu anawapenda. Kwa sababu kuanzia katika kitu cha kupendana ndipo panapotoka kitu chengine chochote. Utakuwa uko tayari kutekeleza amri, utakuwa tayari kufa kwa ajili yake, utakuwa uko tayari kulifanya zito likawa jepesi, kwa sababu unapenda. Pale ulipokuwa hupendi, kila kitu kinaharibika. Sasa hapa ndipo tunapokwenda kusoma kutoka kwa Bwana Mtume kwamba kumbe hata huku kwenda peponi hatuwezi kwenda mpaka tuwe na imani, na hiyo imani hatuwezi kuipata mpaka tupendane. Sasa jiulize, je, unampenda mwenzako Muislamu? Jiulize huyo jirani yako alokuwa hapo, unampenda kikweli? Jiulize mapenzi kati ya Waislamu unayaonaje, hasa katika nchi yetu, katika miji yetu, tuko vipi sisi Waislamu kimapenzi? Jiulize maswali mingi kweli kweli na utapata majibu mengi. Kisha baadaye Mtume anakuambia, ikiwa humpendi mwenzako wala hamupendani, nitawajulisha kitu ambacho kitachochea na kuhamasisha jambo la nyinyi kupendana. Ushu salama bainakum, peaneni salamu, mkionana salimianeni, kuweni na uso wa tabasamu, muwe na bashasha, muwe na upendo, mtapendana, mtakwenda peponi inshallah. Allahumma ja'alna minhum. Miongoni mwa maradhi ambayo tumeonjwa nayo, tuko nayo sisi, maradhu alhiqdi walhasad walbughdh walghil washahna. Haya maradhi yote yanafanana, lakini yote jungu lake ni moja, ndio maana nimeyataja yote: chuki, hasad, uovu, uadui, mafundo tulowekeana katika nyoyo. Hata sisi Waislamu baina yetu kwa sisi kwa sisi, hayo mambo yapo, tena ni makubwa sana. Kama Waislamu wa kweli hatukupaswa kuwa na tabia hizo. Na hakikisha mtu yoyote mwenye tabia ya chuki, hasad, mafundo na uadui katika moyo wake hawezi kwenda peponi, kwa sababu watu watakaokwenda peponi wana sifa zao maalum na wametabiriwa ni watu aina kadha, na hao watu Mwenyezi Mungu amewajalia katika hii dunia wamesafisha nyoyo zao, sio wachafu. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min alkibr, haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna mithqala habatin min kibr, mfano wa mdudu chungu au changarawe ya kiburi. Na kiburi ni moja katika maradhi, bali ulama wanasema alkibru aslu dhunubi kulliha, kibri ndo asli ya madhambi yote unayoyajua wewe. Na hayo madhambi ya kibri ndo kunashuka baadaye hasadi na chuki na bughdha na vitu vingine vyote. Hatuwezi kwenda peponi kama tuna maradhi hayo, lazima tujisafishe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu aya tunazozisoma sasa hivi zinatuonyesha wazi mwenye chuki, Mwenye fundo, mwenye hasad, mwenye hiqdi, mwenye bughdha, huyo hawezi kwenda peponi. Msikilize Allah anasema katika Suratul A'raf aya nambari 42 mpaka 43. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walladhina amanu wa amilus salihat ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Alianza kuwatabiria watu wenye kufanya mema na bughdha na hasadi, kila aina ya uchafu aina hautokuwemo katika nyoyo zao, watakuwa katika mabustani. Njoo katika aya za pili pia zinaelezea watu wa peponi. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika watu wema watakuwa katika mabustani, watakuwa katika pepo na mito inayotiririka maji huko peponi. Udkhuluha bisalamin aminin, wataambiwa na malaika, ingieni kwa salama usalimini, ingieni kwa amani katika mabustani hayo. Kisha anasemaje? Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, tutaondoa katika vifua vyao mafundo na chuki na hasadi, watakuwa ni ndugu. Ala sururin mutaqabilin, watakuwa katika makochi, katika vitanda, katika viti vya fahari, wameelekezana huku wanazungumza, huku wanahadithia yaliyopita huko katika dunia. La yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin, hawatopata shida huko peponi wala hawatotoka, wataishi huko milele. Aya nyingine ukizisoma pia zinakuelekeza hayo hayo katika Suratul Hashri aya nambari 9 mpaka 10. Allah anasema walladhina ja'u walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, wale waliokaa mji wa Madina, yani Ansari wakapata iman. Hawa waliowafikia ndugu zao Muhajiri ni sifa kubwa waliokuwa nayo. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Zitizame sifa zote za aya hizi tatu zilizozitaja zote, piga mstari chini ya kilma wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihim al-anhar wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Unaziona zote zimefanana na zote zinaelezea watu wa peponi na watu wakubwa waliomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, kitu kilichowapa fahari ya kwenda peponi na kusifiwa na Bwana Mtume na Qur'ani na ulimwengu mzima ni nini? Nyoyo zao zilikuwa safi, hawakubughudhiana, hawakuchukiana, na walikhtalifiana hivyo. Walikuwa na ikhtilafu nyingi sana. Nasema ikhtilafu kwa sababu leo ukitizama chuki zetu zote tunazochukiana eti kwa sababu tunakhtalifiana kidogo tu, mpaka tumekuwa hatutaki hata kumsikiliza shekhe fulani kwa sababu eti anakhtalifiana na sisi. Hatutaki kupenda hata kumuona fulani eti kwa sababu yeye na manhaji yetu sisi hatuendi. Uislamu wetu sisi tumeutoa wapi? Taalim kama hizi zinatupeleka katika tabia za kibri za shetani, kwa sababu Suratul Hijri ulipoisoma, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wale wacha Mungu watakuwa katika mabustani na pepo. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Mwanzo wa aya unajua kumeanza habari gani? Zimeanza aya za Iblisi laanatullahi alaina, baba yetu Adam. Allah anasema Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin. Qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a as-sajidin. Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Unaziona hizi aya? Ibilisi anaulizwa kwa nini hukumsujudia Adam? Anasema siwezi kusujudia kiumbe aliumbwa kwa matope, siwezi kumsujudia mtu aliyokuwa udongo unanuka. Si fatakabbar, akatakabbar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'na. Kamwambia toka, kisha kamwambia umelaaniwa ila yaumiddin, tena mpaka siku ya Kiyama. Mtu alokataa kumsujudia Adam analaaniwa, sijui alokataa kumsujudia Allah atafanywaje? Mtu alokataa kumsujudia kiumbe kaambiwa unalaana kuanzia leo mpaka siku ya Kiyama. Lakini huku kuna watu hawajamsujudia Mungu kuanzia wazaliwe, na wengine wamsujudia Mungu Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine humsujudia Allah Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine humsujudia Allah Idi mpaka Idi, bali wengine don't care, wanasema mie sisali na kesho naenda peponi na Mungu mie simtambui. Na huyo hamsalii wala hamsujudii Allah mpaka siku atakapobebwa katika aktafi rijali ila almasjid, la liyusalli bal liyusalla alai. Sio anakuja kusali, anakuja kusaliwa yeye. Baadaye huyo anapelekwa ila mathwa al-akhir. Salimna ya Rab. Yote ni maradhi yameibuka katika kifua chako, yakaona kwamba hakuna Mungu, upuzi mtupu, dunia hii tunajiendesha kwa material. Na mambo matatu yalokuzunguka wewe mwanadamu, hayo ni mambo muhimu sana. Ala rasika alwahi wa an yaminika an-nafs wa an shimalika madda. Juu yako kuna kitu kinaitwa wahi, kitizame vizuri. Kulia kwako kuna kitu kinaitwa nafsi, kiongoze vizuri. Na kushoto kwako kuna kitu kinaitwa mada, material. Hii nayo itizame vizuri. Binadamu sote tumezungukwa na vitu vitatu hivi. Wahyun ala ruusina, wahyi uko juu ya vichwa vyetu. Ukitaka kuishi vizuri katika hii dunia, tizama wahyi juu ya kichwa chako unakuamrisha nini. Hapa uende au usiende, hapa ukamate usikamate, hapa ufanye usifanye, hapa utekeleze usitekeleze. Wahyi unasemaje? Chungulia wahyi unasemaje. Kama hujui ufanyeje? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali wa man lam yajid mualliman falyarhali. Ulikuwa hajui aulize, na kama hajapata mwalimu ahame akasome, aujue wahyi unasemaje, maisha yake natakiwa awe vipi. Sio aje hapa duniani aseme tu ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu, mi nimekuja lakini sijui natoka wapi. Abadan, unatakiwa uangalie wahyi unasemaje kuhusu maisha yako na mfumo mzima wa life. Alafu baadaye itizame nafsi yako. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Itizame nafsi, fanafsuka kamathali zujaja ma lam tamlaaha shay'un malaaha alhawa. Nafsi ni kama glasi, kama hukujaza wewe kinywaji kutajaa upepo. In lam tushghilha bilhaqi shaghalatka bilbatil, kama hukuishughulisha wewe kwa mambo mazuri itakushughulisha wewe kwa mambo machafu na mabaya. Kama hukuipeleka wewe itakupeleka wewe. Wewe umekamata khatamu, ipeleke nafsi, iambie na kupeleka huku, huku sitaki, nataka huku, kula hiki, hiki usile. Unaichagulia tena, unachagua kile ulichopata katika wahi, unakilisha nafsi yako. Kisha mada, mada maana yake ni material, chakula, maji, nyumba, mke, starehe, matunda, kila aina na starehe zote za dunia nazo zipo, zina pati yake kubwa na Allah anazipamba. Anasemaje? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth Dhalika matau lhayati dunya. Sasa mtu anapoacha wahyi na nafsi akastrike katika material, ndo mtu anaitwa materialist, madi. Yeye kazi yake hapa dunia aenjoy, ale, anywe, alale. Khuliqa liyakul waliyanam waliyamrah waliyatamatta kama tatamatta wa taakulu lan'am. Hawa watu ndio watu wanatabu sana, kwa sababu wamesahau mambo mawili makubwa, wahyi na nafsi. Wakaibuka na maradhi mbalimbali, stasat alilajati alayhi, hakuna dawa, huwezi kupata dawa. Kibri, kujiona, zinazalisha hivi vitu tunavyoviita hiqdi na chuki. Mbona Waislamu tunachukiana? Sisi tunaona maajabu leo kwa Uislamu sio alofundisha Bwana Mtume Muhammad. Almuslim akhu almuslim, ma maana alukhuwa? Nini ndugu? Akhuka akhuk man la akha lahu kadhahibin ila haija bila silah. Ndugu yako ndugu yako, nini udugu? Lakini hizi aya tulizozisoma zote zinatubainishia kwamba kuacha chuki na hiqdi ni miongoni mwa sifa za watu wa peponi. Walladhina amanu wa amilu salihat la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ولقد جاءت رسلنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. لماذا ظلموا أنفسهم؟ Kwa sababu hawakwenda hasba manhaji alwahyi, hawakuipa nafsi inachotaka hasba manhaji alwahyi, waliipa nafsi inachotaka shahwaniyatan wa tamattuan, fadallu tariq. Wanafsu katifli ma lam tahmilha wanafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ridha wa in tuftimhu yanfatimi. Nafsi ni kama mtoto, inakupendeza, inakupeleka, inakupelekesha, inataka starehe, ikanyage uambie la. Toa katika moyo wako chuki, toa katika moyo wako hiqdi, upate kuwa Muislamu mzuri. Na mtu alokuwa hivi anakuwa mtu wa aina yake katika jamii. Ndio maana leo tukiwasoma masahaba tunashangaa jinsi walivyokuwa wakiishi. Tizama hii picha ya mwisho aloizungumza Mwenyezi Mungu katika Suratul Hashri aya ya 9 mpaka ya 10. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, al-ansar. Ansar ni wale walompokea Bwana Mtume Muhammad pamoja na Muhajirin kutoka Makka, na wale walioishi katika Madina. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda ndugu zao waliohamia pale. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na katika yale waliopewa Muhajirin hawakuwa na mashingo, hawakuwa na mafundo, wala hawakuwa na dhiki katika nyoyo zao kwamba wenzetu wamepewa hiki, wenzetu wamepata hiki, wenzetu wame... Hapana, walikuwa roho zao safi kabisa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na walikuwa wakipendeleana mambo, hata kama kitu ana haja nacho yeye anastahabu kumpa mwenzake, yeye akabaki hana kitu tena. Wala yajiduna fi sudurihim haja, halalamiki baada ya hapo kwa alichokitoa. Leo unaweza kukitoa kitu kwa kuona haya mbele ya watu. Ah, lifanyaje bana, pale ilikuwa watu wapo, kuna mashekhe pale pale, mimi muone haya yule Sheikh Basaleh tu, lakini wallahi wamenitia hasara nilipotoa, wallahi wamenitia hasara. Unaenda huko unaenda kulalamika, lakini sawa. Wala yajiduna fi sudurihim haja, na walichotoa ilikuwa ghali. Saad ibn Rabi aliuawa katika vita vya Uhud. Katika Uhud, katika masahaba alimwambia ndugu yake Abdurrahman, kamwambia mimi nina mabustani wawili, chukua moja niachie moja. Mimi nina mali nyingi, qsimil mala nisfain, chukua nusu yake.
Mimi nina wake wawili, tizama alikuwa nakupendeza, nitamwacha umuoe wewe. Angalia, hivi ndivyo walivyokuwa. Hayo anayaweza nani katika ulimwengu wetu wa leo? Ndio maana tunasema kwamba tukiangalia picha hizi tutakuta kwamba Uislamu, nahnu fi jiha wa hum fi jihatin ukhra. Uislamu uko mbali sana na sisi leo. Kama hatutokwenda kujifunza Uislamu safi kwa Bwana Mtume, leo tutakuta mambo makubwa katika dunia hii na tutakufa vibaya vibaya, pamoja na kwamba tunajiita Waislamu. Ikhtilafu hizi zimezua balaa kubwa leo. Watizame hata salafi waliokuja baada ya masahaba. Kuna bwana mmoja alikuwa anapiga kelele, anasema kuanzia leo la uadibanna kulla man khalafa Aba Hanifa. Alikuwa ni mpenzi wa Abu Hanifa, Imamu al-Azam. Itakuwaje watu wanachukua kauli za imamu mwingine sio Imamu al-Azam? Itakuwaje watu madhehebu mengine ndo wana sio madhehebu ya Imamu al-Azam? Kuanzia leo nitakayemuona na mkhalifu Abu Hanifa namtia adabu. Aliyotangazia watu, na yeye alikuwa ni mkubwa fulani, watu wakaogopa. Anawalazimisha watu waende katika hasba madhhabi ya Abi Hanifa. Akamsikia shekhe mmoja akamwambia, nataka nikuulize swali. Nabii uliza, hal adaba Abu Hanifata kulla man khalafahu? Huyo mwenyewe Abu Hanifa uliwahi kusikia alimtia adabu kila aliyemkhalifu? Akasema la, sijawahi kusikia. Akamwambia basi adib nafsaka faqad khalaftahu. Sasa kama kujitia adabu jianze mwenyewe, kwa sababu wewe ndo wa kwanza kumkhalifu Abu Hanifa. Wewe ndo wa mwanzo, unatakiwa ujipige mikwaju mwenyewe, kwa sababu unasema kila atakayemkhalifu Abu Hanifa nampiga adabu. Basi jianze mwenyewe. Walikuwa wanajua nini maana kukhtalifiana, walikuwa wanajua nini maana ya Uislamu. Utaona watu wanapendana, lakini bado wana ikhtilafu katika ara, lakini wakionana wanatabasamu na kuchekiana. Leo sisi watu wawili wanakhtalifiana katika itikadi, wakionana hata salamu wapeane. Hao makhurafi wanakuja na kupitia kwao, isije zikashuka adhabu hapa tukaanza kumamia, haya sisi tumeyapata wapi? Njoo basi niongoze, nifunze, kuwa na mimi kama wale wa makafiri waambia, ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Ta'alu, makafiri tunaambia tuwaite, njoni, njoni, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw, njoni tuhiwar dalo kati yenu na sisi kwa njia nzuri, tuzungumze. Mbona wewe unanikimbia? Mbona unanikunjia uso? Ndio maana mtu amemwekea mwenzake matuta hapa kwa sababu ya ikhtilafu ndogo ndogo tu. Hawapendani hao, hata kutajwa jina lake mbele yake hata kulisikia, kwa sababu yakhtalifu ma'ahu fi baadhi al-umur. Uislamu gani huu tumesomeshwa sisi? Tumeuchukua kutoka wapi? Walladhina jau min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na hata waliokuja baada ya masahaba wao walikuwa wakiomba dua kubwa, wanasema ya Rabbi tusamehe sisi na ndugu zetu. Na unapomsikia mtu anamtambua na kumtaja na kumtakia mema ndugu yake ambaye hayupo, huyo jua moyo wake ni safi, kwa sababu unataka kila kitu kiwe ndo sisi tu. Alinihadithia mmoja, anasema tulikwenda katika msikiti fulani kuta komiti moja. Hii kamati ilikuwa ya watu kama 10, 15, 20, lakini siku ile ilikuwa ni wachache kama 7 hivi. Sasa ilikuja ng'ombe kama udhiya. Ilipofika pale nataka kuchinjwa, mmoja katika wanakamati akasema, jamaa ndo sisi tulokuwepo hapa, tulokuwepo hapa ndo atapata, asokuwepo na chake hakipo. Hizi ndo hali ambazo ni picha halisi ya hata msikitini watu hawapendani. Wanakamati wenzake hawapo, nasema tulokuwepo tu ndo tutapata nyama hii, alokuwepo na lake halipo. Sasa udugu unaonekana wazi kwamba haujafika bado, na maana ya mapenzi hayapo, na chuki na hikdi bado imetawala katika vifua vyetu, na sijui sababu ni kitu gani. Alafu sasa tizama Ansari hawa walikuwa wana mali wakatoa kwa ndugu zao Muhajirin, tena hawakuwa na bughdha, wakagawana mpaka aghla shay walitaka kugawana. Maana unaweza kushare kila kitu, lakini huwezi kumgawa mkeo. Lakini wao walikuwa tayari pia, maadamu kama litamridhisha Allah na Mtume Muhammad, hawana chuki. Bibi Aisha alipata salamu kutoka kwa Sayyiduna Umar. Salamu zinasema, mimi Umar nataka nizikwe bijiwari nabii wa Abi Bakr, Umar aliposalisha katika salatul fajri akapigwa khinjari zile na Abu Lulu, na nani amemua Saidina Umar? Historia inasema Abu Lulu al-Majusi akampiga khinjari sita katika tumbo lake mpaka ikawa maziwa akipewa yanatoka katika tumbo, zile tundu za kisu. Akasema mimi siponi tena, hali ni mbaya, sasa nakupeni wasia wangu na vile vile nataka mkanipelekee salamu kwa Sayyida Aisha. Abdullah ibn Umar, nenda qul li ummi almu'minin inna Umar yuridu an yudfana bijiwari nabi wa bijiwari siddiq, mwambie naomba nizikwe pale nikifa. Bibi Aisha alisemaje? Mwambie Umar, wala taqul amira almu'minin falastu amira lilmu'minin alyawm. Nenda kamwambie Umar, usimwambie amiri almu'minin, mimi basi nimekwisha. Abdallah alipofika akamwambia Ummul Mu'minin, Umar anasema hivi hivi. Bibi Aisha akasema wallahi laqad kuntu uridu hadha almakana li nafsi amma waqad sa'alani Umar la uthirannahu alayhi, mimi nilikuwa nataka nizikwe pale nikifa. Bibi Aisha anasema kwa sababu nizikwe karibu na mume wangu, karibu na baba yangu, lakini maadamu ameniomba Umar, mimi nimempa yeye. Serious kabisa, anasema mahali hapa nilikuwa napahitaji mimi. Akifa Bibi Aisha azikwe pembeni kwa mumewe na huko pembeni kwa baba yake Abubakar, awe huku yuko mumewe na hapa yuko baba yake. Lakini anasema maadamu amekuja Umar ananiomba, nimempa yeye. Umar akazikwa pale. Ndio maana leo baada ya salamu ya Mtume Saidina Abubakar na kumsalimia Saidina Umar, yuko pale amezikwa. Hii ni moja katika roho safi za watu waliopita, ikiwa ni mama yetu huyu Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Ndugu zangu, kumfikiria mtu mwingine ni dalili ya moyo kwamba umesafika, na kumchukia mtu ni dalili kwamba moyo umetia fundo. Zamani nitakupa mfano mmoja. Mfalme mmoja alipita katika shamba. Huyu mfalme alikuwa na ustaarabu na utamaduni wa kugawa zawadi kwa mtu atakayemjibu swali lake vyema. Akimuuliza mtu swali akijibu vizuri, anatoa zawadi, anawapa motisha watu wake. Akafika mahali akampata mkulima analima, anasema wajada shaykhan yazra'u shajaratan kabira, kampata mzee anapanda mti mkubwa ambao ule mti matunda yake kad yantadhiruha asharati sinin, atasubiri mpaka zaidi ya miaka 10 15 ndo matunda yaje. Mti anaopanda matunda yake ni ya kusubiriwa. Unajua kama mwembe huwezi kupanda leo mwezi ujao, hata mwaka, hata miaka 5 ijayo utasubiri miaka. Na ukimtizama yule mzee alopanda, unaona ukimpigia hesabu approximately ataishi huyu labda baada ya miaka 2 hatunaye tena. Amaru kulluha biyadillah, lakini kwa unavyosema huyu sijui kama mwaka ujao tutakuwa naye. Yani unampigia mahesabu mwenzako. Sasa mfalme alivyomtizama vizuri akamwona ni mtu mzima na mti anaopanda hatoweza kuvuna matunda yake. Akamuuliza, ayuha alfalah lima tazra'u shajaratan kabira bainama qad tantadhiru thimaraha asharati sinin, mbona unalima unapanda mti mkubwa huu na wakati unaweza kusubiri miaka, pengine we hutokuwepo tena, faida gani? Akajibu bwana yule akasema, wallahi laqad zaraa abauna faakalna. Akamjibu mfalme, hakika wazazi wetu walilima tukaja tukala sisi. Wao walilima kuvuna tukavuna sisi. Wanazra'u nahnu fayakulu auladuna, na mimi usinione hivi ninapanda na kulima kwa ajili ya watoto wetu waje wale wastarehe wao. Oh, mfalme akaona hii bwana, jawabu lake sio la kuacha hivi. Huyu mtu hajajifanyia mwenyewe, kafanyia kizazi kinachokuja. Ndio maana hata katika mataifa leo utaona nchi zimebakia fukara, bado zinaburura mkia katika ufukara, kwa sababu watu wake wenye kuziongoza zile nchi hawana roho safi na vizazi vyao na vijukuu vyao na watoto wao na watu wao. Wanajua wao kujilimbikizia mali, lakini hawafikirii siku za nyuma huko atakaokuja atafanya nini. Lazima aulize kwanza, mimi nikifanya hivi nitapata nini mie kwanza? Mimi changu kiko wapi hapo? Kuna faida gani nitapata mimi? Akiona kwamba hakuna faida yote, anaweza hata kuharibu system yote kuharibike, maadamu yeye hapati kitu chochote na kila mtu asipate.
Lakini anasema zaraa abauna faakalna wa nazra'u nahnu fayakulu auladuna, wazazi wetu walilima tukaja tukala sisi, maskini wao wameshajifia huko, wako makaburini. Mimea walioipanda minazi, miembe, nini, leo tunakula sisi, na sisi tunapanda waje wale watoto wetu. Akawambia mlete huyu, zawadi yake sio ya kupewa hapa, mlete, mlete katika maktabi yao. Akachukuliwa mzee kule, akapelekwa, akapewa fuko la mali. Akamuuliza mtawala wake, araaita kaifa jaat saria thimaruha, anamuuliza je, umeonaje? Si matunda yake yamekuja haraka haraka? Si ndo haya haya ndo matunda yake yameshaanza kuja, hata hiyo miaka ulioisema haijafika, ameshaanza kuvuna leo leo. Fuko hawezi kulibeba, anaondoka nalo, anatafuta mjukuu amsaidie. Ndugu zangu, upendo kama haupo, kila kitu kinaharibika. Leo hizi dhulumat na kiza za maisha tulizokuwa nazo na matatizo yote haya, nyoyo zetu hazijawa safi bado. Tusafishe nyoyo zetu, ndio maana tutakuwa hata tutakalolisema litapata qabulan wadhihan katika nyoyo za Waislamu, kwa sababu itakuwa min alqalbi safi ila qalbi safi, itakuwa linatoka moyoni linakwenda katika moyo linatua. Lakini leo tunazungumza mengi kwa ufasaha na kwa sauti na kwa kila kitu, lakini yushakshiku fi adhanina kama tushakshiku fi adhani tuyur, hakuna faida, hakuna. Na pengine hayo hayo ikawa wabalan alaina. Kwa nini inakuwa hivyo? Tusafishe nyoyo zetu. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasimulia Imam Malik, Imam Anas ibn Malik, sahaba Anas ibn Malik anasema kunna julusan inda rasulillah, tulikuwa tumekaa mbele ya Mtume. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema yatluu alaykum min hadha alfajji rajulun min ahli aljanna, sasa hivi katika upande ule atatoka mtu miongoni mwa watu wa peponi. Hii bishara ya Mtume. Watu wakakaa sawa, shiraabatil unuq, shiraabatil a'naq, shingo zikaanza kunyanyuka. Kakaje mtu wa peponi? Na sasa hivi tukisema jamani, subirini sasa hivi ataingia mwanga mchawi mkubwa wa dunia. Hey, watu watasema, hey, tunataka tumuone kakaa vipi, macho yake yamekaaje? Tunasikia mchawi anakuwa macho yake ni rangi kadha. Yuko vipi? Unataka kila mtu kujua kile kitu ambacho watu, lakini hapa anatajwa mtu wa peponi. Ata ibn Abi Rabah siku moja amekaa na sahaba Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ndo mwalimu wa Ata ibn Abi Rabah. Akamwambia Ata ibn Abi Rabah, ala urika imra'atan min ahli aljanna, nikuonyeshe mwanamke wa peponi? Ata ibn Abi Rabah akashtuka, nionyeshe. Akamwambia hadhihi almar'atu as-sauda, unamuona huyu mwanamke mweusi anayekuja? Akamwambia naam. Jaat ila rasulillahi faqalat ya rasul Allah ud'u Allah li an yuafini fa inni usra wa atakashafu. Alikuja kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mimi naumwa na maradhi ya kuanguka, na ninapoanguka nguo zinadondoka, niombee dua kwa Allah aniponye maradhi yangu. Faqala laha an-nabii in shi'ti da'awtu Allahi laki, ukipenda nitakuombea dua utapona. Wa in shi'ti sabarti wa laki aljanna, na ukipenda subiri na utaenda peponi. Faqalat asbiru ya Rasulullah, akasema nitasubiri ya Rasulullah. Katajiwa mambo mawili, yeye ana kifafa, Mungu aniokoe mimi na nyinyi na maradhi hayo, maradhi mabaya. Ana kifafa na anapoanguka nguo zinamdondoka, na mara nyingine mbele ya watu, yuko sokoni, yuko mahala watu wanamuona. Thaqili nguvu kwamba jambo hili linamuumiza katika moyo. Ya Rasulullah, ud'u Allah li an yuafini, naombee kwa Mungu aniondolee maradhi haya. Mtume akampa option ya mambo mawili, chagua mawili hayo, unataka lipi? Ukipenda na kuombea dua utapona leo leo insha Allah, na ukipenda Mungu atakupeleka peponi baada ya kusubiri mtihani aliokupa. So mwanadamu akipata mitihani huwa kuna mambo manne yanatokezea. Jambo la kwanza, as-sakhatu, hasira. Kipata msiba tu hasira, na hasira huwa zinatoka moyoni, alafu zinakuwa translated na viungo hivi, viungo vyake, mkono, utaona mara amepiga ngumi ukuta kwa sababu amefadhaika. Kama mbele yake kuna kuku anapiga teke. Hasira katika mguu na mkono, anapiga huku na huku kwa sababu amepata msiba.
Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili huwa anasubiri. Hali ya tatu huwa anaridhika. Hali ya nne huwa anashukuru. Na kila hali tuliyoitaja baadaye ni bora kuliko ya nyuma yake. Ghadhab, bora uwe na subra, na bora kuliko subra ni kuridhika, na bora kuliko kuridhika ni kushukuru. Kwa hiyo inaposhuka misiba kwako wewe, umepoteza mtoto, amefariki, umepata kufilisika, umepata nini, ile hasira itatokezea. Why me? Wengine wanasema kwa nini ndo mie kila siku nifilisike tu, nilikuwa na biashara zangu nzuri nzuri. Subiri. Zaidi ya kusubiri, shukuru, ridhika, ridhika. Mungu ndo alonipa na Mungu ndo amechukua, nimeridhika. Alamatu ridha ala wajhik. Zaidi ya kusubiri na kuridhika, shukuru. Ndo maana Mtume alikuwa akisema alhamdulillah ala kulli hal, namshukuru Allah juu ya kila kitu kilichokuja. Kama ni kizuri alhamdulillah, na kama ni kibaya alhamdulillah, kama la khair alhamdulillah, kama la shar alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Basi anamwambia in shiti sabarti walakil janna wa in shiti da'awtu Allah laki fayuafiki, nitakuombea ukipenda. Akasema asbiru ya Rasulullah, kwa kuwa alisubiri mwanamke yule atakuwa peponi. Kaambia Rasulullah, lakini niombee dua, hizi nguo zinanidondoka zisinidondoke, niwe nacho kifafa changu niendelee nacho, lakini hii kudondokewa na nguo na kuonekana hili ni zito vile vile, niombee dua. Mtume akamwombea dua kwa hilo. Kwa hiyo kusikia huyu mtu wa peponi inaleta kidogo raha yake ya aina yake. Ata ibn Abi Rabah akamwona mwanamke wa peponi mwenyewe yuko hai. Kwa Mtume amesema sayatlu alaikum min hadha alfajr rajulun min ahli aljanna. Watu wote walikuwa pale wana hamu ya kumwona nani mtu wa peponi. Anasema Imam sahaba Anas ibn Malik, fadakhala alaina rajulun min al-ansar yanfudu lihyatahu min wuduihi wa yahmilu na'lahu bishimalihi, akaingia mtu mmoja katika Ansar amebeba viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto, kisha ndevu zake zinapuputika maji, anazifutafuta maji kwa athari ya udhu. Ameingia katika kikao kile. Huyo mtu alosema Mtume ataingia alikuwa ni huyu bwana mwenyewe, anabashiriwa pepo, hana habari ana amali gani huyu mtu. Zikawa shughuli zinashughulika, kompyuta za sahaba pale zimeshughulika, kila mmoja anataka kujua madha ya'mal, bimadha kana min ashabil janna, kaifa adraka hadhihi daraja. Kila mmoja anamuuliza mwenzake, unamjua wewe? Unamfahamu? Amefika fikaje hapa? Ionekana ni mtu adi. Unajua kuna watu wengine fesi zao ukiwatizama tu basi unawahukumu wewe, na wengine usema bwana huyu akienda peponi mie nitafanya mgomo, sikubali. Kwa nini unamhukumu wewe kama pepo ni yako? Manake wewe ndo unaigawa. Huwezi, usihukumu watu kwa kuwatizama. Ukimwona usema hey, huyu bwana anaonekana ndo hawa watu kwa watu wa peponi khalidina. Huwezi kumhukumu mtu kwa kumtizama au kwa appearance yake, nguo zake alizovaa na ni ukamhukumu. Ni mavazi. Imam Abi Hanifa alipokwenda jela siku hiyo akasema, yupo jirani yangu, sahibi yangu, mumemfunga hapa na muombea mumtoe. Mkubwa wa jela akashtuka, nyie mnamfunga sahibi yake Abi Hanifa? Hamna adabu nini? Mnamkamata sahibi yake shekhe, hebu kamtoeni. Unakwenda kutizama, mbona hatumuoni, yuko wapi? Unatizama kama kuna mtu ana lemba kubwa, hayumo. Kuna mtu ana joho kubwa, hayumo. Kuna mtu ana sijida kubwa katika hakuna katika, mbona hatumuoni, ni nani? Ngambia yupo yule mlevi tulomkamata jana. Sahibi yako yule alikamatwa analewa na kojoa kojoa ovyo huko. Unasema yule sahibi yangu na jirani yangu namwombea. Watu wakashangaa, imekuwaje Abu Hanifa kuona huyu mtu ndo sahibi yake? Wewe ukisema sahibi ya Abu Hanifa utaona ni mtu mutadayin, sahibul imama, lemba lake kubwa mita 9, lakini ni mtu alikuwa analewa, amekamatwa, amewekwa ndani. Akamwambia basi mtoeni, na kwa sababu shekhe leo kaja, kila mlomkamata jana mtoeni. Huyu alikuwa kazi yake akifika nyumbani anaimba tu usiku kucha, amelewa, na alikuwa na nyimbo yake mpaka Abu Hanifa amehifadhi, adauni wa ayu fatan adau. Alikuwa akisema mmenitupa, mmenitupa, hamnijui muhimu wangu. Kawaida ya walevi, unajua walevi wakishalewa ni rekodi zote wanaimba wao. Basi Abu Hanifa ikawa anamsikiliza kila siku, halali kwa kero ya huyu bwana.
Lakini siku alokamatwa, alipozisikia zile fujo hamna tena, kenda akamwambia mtoeni, namuombea. Katolewa, akamchukua akamweka katika kipando chake, akaenda naye nyumbani. Kufika njiani akamgeukia akamuuliza, hal adhanaka ya fata, unaonaje, tumekutupa kweli? Mbona kila siku unasema tumekutupa, tumekutupa, je, hichi nilichokufanya kweli nimekutupa mie? Asema wallahi hujanitupa, umechunga urafiki na ujirani, na kuanzia leo silewi tena. Akahudhuria darsa za Sheikh. Aya, Waislamu wa leo tunayaweza hayo? Umlevi hutaki hata kumtizama, kumbe unaweza kumuongoza we kesho akaacha pombe. Mla unga unamlani ukimuona, kumbe anaweza kuongoka kupitia katika mikono yako. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri naam. Saidna Ali aliambiwa mtu mmoja tu akiongoka kwa ajili yako ni bora kuliko ngamia mia wekundu tena. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman yahtadi.